Malaki!
Nakuja dada.
Njoo.
Vipi tena? Dada.
Kiti vipi Malaki lakini mbona nikie vizuri?
Tafadhali sijaanza kukaa. Tafadhali. Sasa leo nimekuandalia chai nzuri. Hii hapa tatunywa mimi na wewe sasa hivi. Ngoja kuna kuwekea vitu vizuri hapa. Dada, mkunywa chai hii basi.
Malaki, siwezi kunywa chai. Angali siku ya pili sasa kaka yetu hayupo hapa.
Dada, ni jukumu langu. Kuhusu ondoa shaka. Sawa dada. Hata hivyo na mpango kwenda kujiandaa kwenda kumtafuta tena. Wewe endelea kunywa na chai sasa hivi. Sawa dada. Endelea kunywa. Ngoja nijiandae chap chap.
Malaki, mimi kuhusu ombi langu Malaki,
Bado hujakata tamaa tu.
siwezi kukata tamaa kwa mtu unampenda Malaki, tafadhali nielewe.
Sasa ni mwanamke mrembo sana. Kila mtu atakayekuona anavutiwa na uzuri wako. Lakini sasa Sara, mimi siwezi kuwa na wewe.
Nakupenda Malaki. Kwa mimi nina kasoro gani Malaki? Au mwanamke mwingine Malaki, niambie basi nijue.
Sara, maisha yangu naishi mimi ni mtihani mkubwa. Siwezi nikakuhudumia wewe. Kakangu mwenye chizi, dadangu kipofu. Wale tu wananipa tu mzigo wa kuwaelea. Nitakusaidia wewe, nitakuweza wewe kweli?
Mimi najua yote mambo ya familia yenu Malaki. Lakini tafadhali nielewe, hata ana pia nafasi yake Malaki, nakupenda tafadhali. Kwa mimi nina kasoro gani Malaki? Mimi nakupenda. Mambo ya huduma achana nao Malaki. Kwa mimi nahitaji nini? Mimi nahitaji tu mapenzi yako Malaki basi.
Mimi sina uwezo wa kukuhudumia wewe, sina kitu chochote cha kukupa wewe. Wewe sio tu jinsi nilivyo, nitaweza kugharamikia wewe.
Malaki, mimi sihitaji chochote kutoka kwako zaidi ya mapenzi tu Malaki.
Maana Kenya mjini mimi unapenda pesa.
Malaki.
Unanipotezea muda bwana.
Malaki. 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 Sasa usinifanye hivyo Malaki, nakupenda mwenzio Malaki.
Ah, mambo gani bwana hayo barabarani tena jamani? Sehemu zipo kibao za kusimama hadi hapa barabarani. Si tupite kwenye vichwa vyenu. Sogea mimi nipite hapo.
Jamani mtu huyo.
Vyumba vya wageni hadi 3,000. Ni mnang'ang'ania ng'ang'ania kwenye mauchochoro tu.
Cheki matege yake. Na ngoga mzuri wewe.
Mimi Samboy.
Mwachana naye. Malaki. Nakupenda mwenzio Malaki. Mbona unanifanyia hivyo?
Niache. Mimi siwezi kuwa na wewe.
Malaki.
Kwani usikii? Shakwambia siwezi kukuhudumia wewe. Mbona nitakuletea mimi matatizo? Najua unanipenda lakini sina uwezo wa kukuhudumia. Familia yenyewe tu inanichanganya vile.
Malaki nakupenda mwenzio Malaki.
Achana na mimi bwana.
Usinifanyia hivyo. Malaki. Malaki.
Hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Pole sana mama. Haya yote ni mapenzi ya Mungu. Mungu akitaka liwe litakuwa, na Mwenyezi Mungu akitaka lisiwe halitokuwa. Malaki, poleni sana.
Asante.
Msaidie sana dada yako. Hivi yule kaka yenu yuko wapi?
Kama unavyojua hali halisi. Alikuwepo hapa ameondoka.
Sisi tunahitaji tuuze shamba tupate pesa ili nimpeleke dadangu hospitalini.
Sawa, ni wazo zuri sana. Ila ni ushauri mmoja. Msiwe na haraka sana kupeleka hospitalini. Sawa? Itabidi niwapelekeni kwa mtaalamu kwanza.
Mtaalamu?
Naam. Ila akamchunguze na akaangalia tatizo ni nini. Ikiwezekana atakuwa salama, na kama endapo itashindikana basi tumpeleke hospitali.
Inawezekana.
Kwani isiwezekane?
Hata sasa hivi twende mwenyekiti.
Sawa. Basi acha leo nikaweke mipango yangu sawa. Ikiwezekana kesho basi tuelekee huko.
Sasa mimi sina neno mwenyekiti.
Basi sawa sawa. Pili. Pole sana mama.
Asante.
Utapona. Malaki.
Naam.
Basi haina shida. Tuko pamoja. Huu ujio huu unakuhusu wewe.
Ndio.
Kuna jambo moja nataka unisaidie.
Ndio.
Maana isiwe pa mwazi majamvi.
Yeah.
Sasa kuna bwana mmoja aitwa Kizibo, unampata?
Kizibo?
Naam.
Hapana, Kizibo silifahamu hilo jina.
Ah, ni mtoto wa mzee Pingwa.
Ah, yule marehemu wa mtaa nyuma hapo.
Naam. Naam, ndio huyo huyo.
Oh, yule namfahamu.
Sasa basi yule watoto zake. Sasa yule Kizibo amepewa ukichaa. Maana ni kichaa. Na dada yake Pili amepewa upofu.
Ya walimwengu hayo.
Wewe bwana acha tu.
Walimwengu na mtaa. Sawa mwenyekiti, nakusikiliza.
Kwa hiyo nilikuwa naomba wewe unisaidie juu ya hilo.
Sawa. Na imani nitawasaidia.
Ndio.
Kwa uwezo wangu na niopewa na Mwenyezi Mungu nitawasaidia. Ila hapa mimi ni nyumbani tu kama unavyoniona. Nikiwa nyumbani nakuwa na mazingira kama haya. Lakini mimi natamba nikiwa huko kilingeni kwangu.
Sawa sawa.
Huko ndo shughuli zote zinafanyika. Sasa nahitaji ikiwezekana kama kuwasaidia ni leo hii.
Basi haina shida, sababu nimezunguka kote najua kabisa. Maana huu ni mji wangu. Niende kwa nani ana uwezo wa kunisaidia hili jambo.
Ah, ni kweli, ni kweli, ni kweli. Hapa kote ni mji ule wa kwako huu. Na imani itasaidiana.
Sawa.
Nitakusaidia, lakini usisahau kile kiwiki. Ya, nyewe watu wazima mnaelewa bwana.
Shehe, niluzunguke bwana. Kingila mbago. Basi haina shida ndugu yangu.
Jitahidi bwana. Hicho tu mwenyekiti.
Hilo bwana halina tatizo. Kikubwa ni msaada wako.
Ah, huo.
Maana kila mwanga ana mwangaji. Na mwangaji ana mwanga.
Ah, ila una misali mwenyekiti.
Ah, kawaida bwana.
Ah, ndio maana wamekupatia cha mwenyekiti. Karibu sana. Karibu sana.
Haya bwana.
Karibu sana.
Asante bwana. Haya kwa hili.
Haya bwana. Ah, walimwengu wana mambo. Kaka mtu uchizi, dada mtu kipofu. Ila ngoja tufike kilingeni, nitajua kila kitu. Na ina imani nitawasaidia kabisa.
Karibuni sana.
Shakaribia.
Mimi Chakalaboti wa Mituringa. Wije wakulu. Wije wandewa. Mizimu ya Kingoni. Mizimu ya Kijita. Mizimu ya Kindengereko. Wije malombe mwemwere mwemwere. Karibuni sana. Karibuni sana.
Naam, naam, naam. Mimi nimewaleta hawa vijana bwana.
Karibuni sana.
Kwa hiyo wasikilize.
Ndiyo.
Hawa ndo wenye matatizo.
Anaitwa Pii?
Naam, ndo jina lake.
Ndiyo. Anaitwa Mayaki?
Sawa sawa.
Wana matatizo sana. Ana matatizo sana.
Ndio.
Amepata tatizo moja kwa kupitia kugombana huyu kijana. Amegombana. Huyu amegombana na mdada. Wamegombania mwanamume.
Hapana mganga, huyu ni ba mdogo.
Kweli ba mdogo, kweli mganga, ni ba mdogo ndo amenifanyia hivi mimi.
Haonekani ba mdogo hapa.
Anasema mdogo hapa haonekani.
Haonekani ba mdogo hapa. Tatizo lako wewe ni kugombana tu. Kuna mwanamke mwenzio mmegombana. Mnagombania mwanamume tu. Hakuna kingine.
Anasema kuna mwanamke hapa mnagombania mwanamume. Hakuna kitu kingine.
Ndio.
Mzungua huyo.
Ndio, ndio.
Sasa rafiki yangu, inakuwaje?
Poa. Poa.
Vile vile nilivyokuambia nakupenda rafiki yangu.
Ah. Mimi bwana haiwezekani.
Inawezekana vipi rafiki yangu? Sema fanya kitu kimoja rafiki yangu, sio?
Haiwezekani.
Niandikie namba yako ya simu, mwisho siku nitakutafuta rafiki yangu, sio? Mimi nakupenda rafiki yangu.
Na
Au sio?
Ali, unafanya nini hapa? Mbona kigumizi? Nasema kufuata nini kwa huyu?
Dada amenipa simu yangu anataka apige simu.
namba simu yako.
Sio sema atakupiga.
Dada, huyu nani yako?
Huyu amenisimamisha hapa ananitongoza na akaniambia ananipenda.
Ina maana upendo wa kwangu upate?
Ah, sio kweli.
Hmm?
Sio kweli.
Sasa kwa nini unamwambia unampenda? Mimi nakunyima nini wewe? Unakosa nini kwangu?
Dada.
Mbona mimi nawashangaa? Eh?
TV.
Ndio nawashangaa ni vipi maana siwaeleweni.
Utatuelewa tu. Huyu mume wangu, tena mume wangu wa ndoa. Fanya tafuta naye wa kwako, malaya mkubwa.
Sasa dada, samahani, mimi sio malaya.
Kumbe nani?
Malaya mume wako alikuja kunisimamishia hapa.
Wewe ni malaya. Ungekuwa sio malaya, usingesimama na mume wa mtu saa hizi.
Malaya huyu mume wako alinisimamishia hapa, umenielewa?
Mke wangu angalia ukali wa maneno mke wangu,
Kama wewe ungekuwa si malaya, usingediriki kupokea simu. Kwa nini
We
ukali wa maneno.
ulipokea simu?
sasa alivyoniambia niandike namba ulitegemea nini?
Ukali wa maneno mke wangu.
Ali usizuge. Na wewe kaa mbali na mume wangu.
Mume wako anisimamisha mwenyewe.
Sikiza mke wangu, sikiza mke wangu, sikiza, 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 sikiza,
Ali niache. Ali niache. Niache Ali.
Nyie
Ali niache.
sikiza, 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 sikiza.
vipi?
Ali naomba niache, niache.
Achana naye mke wangu, achana naye.
Niache.
Achana naye. Sikiza, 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 sikiza,
Niache Ali. Niache.
Hawa vipi jamani?
nisikize, nisikize mke wangu.
Dada, kaa mbali na mume wangu.
Nisikize.
Mume anauma.
Nawe kama mume wako mwenyewe,
Mume anauma. Ali niache.
Nisikize,
mume wako mwenyewe ndo
Niache.
nisikize mke wangu, mke wangu, nisikize, nisikize mimi, nisikize mimi, nisikize mimi.
kanisimamisha hapa. Nyo.
Msikie, nisikize, nisikize mimi.
Mume wako mwenyewe ndo malaya. Kanisimamisha mwenyewe
Nisikize mimi.
Malaya wewe, mbona umesimama na mume wangu?
hapa.
Achana
Malaya wewe, mume wako mwenyewe
Mbona
naye huyo mke
ndo
umesimama?
wangu.
kanisimamisha
Ali niache.
Achana naye mke
mwenyewe.
Niache Ali niondoke kwetu, niache.
wangu, achana naye, achana naye, achana naye, achana naye
Huyu
Ali
mke wangu, achana naye, achana naye,
vipi?
niache niondoke, niache.
achana naye, achana naye.
Ah. Nakumbuka. Kwa nini unifanyia hivi? Hmm? Kwa nini mimi anifanyia hivi wewe mdada? Ti mganga.
Tulia.
Kwa nini unifanyia hivi?
Tulia, yatakwisha. Tulia. Yatakwisha. Hakuna linalofanyika ikose kuwa na mwisho kwangu.
Naam bwana. Huyo ndo mzee Chakala bwana.
Naitwa Mbonde wa Mbonde. Natatua kila tatizo. Ba mdogo ni mtu ambaye wa chini sana. Ba mdogo alikuwa anaomba tu apate chochote kwenu, hata kipande cha shamba, ili aweze kufanya mambo yake yaende.
Umemuelewa?
Hiyo nikiangalia kwenye familia hii kuna matatizo sana. Kuna kama namuona ndugu yao mwingine hapa ambaye mguu nje mguu ndani, mguu nje mguu ndani, yaani ni mtu wa kuingia na kutoka tu.
Sikia.
Hata nyumba yao haiko vizuri hawa.
Kizibo eh?
Ni kizibo.
Sawa. Anasema hata nyumba yenu pia haiko vizuri.
Ni kizibo na mwangalie majina ya kuachia watoto. Hata nyumba haiko vizuri. Hata mili yao haiko vizuri. Ila nitawasaidia. Nimesema nitawasaidia.
Tusaidie mganga.
Nitawasaidia. Nitawapa dawa kwenda kutumia hiyo. Kisha nitakuja nyumbani kwenda kufanya kazi. Sawa. Nitakuja nyumbani kwenda kufanya kazi. Nani makini. Kuweni makini sana na walimwengu.
Nitapona kweli mimi? Nitapona kweli mimi?
Ndio. Kuna vitu vilifanya vinaitwa kifumba macho. Na ndio maana nimekuja hapa. Na mimi nitawapa kifumbua macho.
Naam.
Na kuna kazi nitakwenda kuifanya nyumbani. Kinachotakiwa hapa sasa ni wape hapa kilichokuwepo mkakitumie kwa masharti yafuatayo. Nazi na matundu matatu, binadamu ana macho mawili, sawa?
Naam.
Tunapiga ndege moja kwa majiwe matatu au jiwe moja kwa ndege watatu, sawa?
Sawa sawa.
Mayaki, kamata hii, utakwenda kupasua, utakwenda kupasua, sawa?
Pokea, pokea, pokea.
Pokea. Ukipasua hiyo, mimi nitakuja na dawa nyingine nyumbani, sawa? Njia panda karibu na nyumbani kwenu, mmenielewa? Mnaweza mkaenda,
Kwa hiyo ruksa hapa.
mnaweza mkaenda.
Sawa sawa.